Kombe.
Hujambo mtazamaji, karibu kwenye Nipashe siku hii ya Ijumaa. Ni furaha yangu kuweza kuungana nawe tukiwa na walimu wetu wa Kiswahili Zuberi Bakari na Munene Nyaga, na kama ilivyo kawaida kuna nipe nikupe na Munene. Kuna hiyo nambari tunayokupa kwenye runinga yako, piga simu, sema nataka kushiriki nipe nikupe, na tutakupatia fursa hiyo. Na bila shaka tuwezi kukosa shairi la Bakari, na hii leo anazungumzia sherehe za Ol Kalou, na najua unajua ni sherehe za aina gani. Kuna mengi tuliyokuandalia, kwanza tupate yaliyomo.
Having considered the overwhelming evidence on record, this committee finds that the respondent, the Honorable Wanjiku Muhia, is in gross breach of paragraph 6A of the Electoral Code of Conduct.
IEBC yamtoza faini ya milioni 1.5 mbunge wa Kipipiri kwa matamshi ya uchochezi Ol Kalou.
And you'll have no moral authority to tell the people of Kenya that they can trust you to conduct the general election.
Hakuna kuahirisha uchaguzi mdogo. Wanasiasa waitaka IEBC kukamilisha maandalizi yake.
This is one of the largest coordinated investment ever made in Kenya's young entrepreneurs.
Zaidi ya vijana 88,000 wafaidi kwenye awamu ya pili ya mpango wa ruzuku ya serikali ya Nyota. Na kwenye Longalonga hii leo tunauliza, titimua ni kitendo gani?
Kutitimua ni kukimbia kwa mwendo ile ya mbio sana.
Ni matete au
Yaani kukimbia mbio.
Tunaweza sema Nyasuguta alimtimua Chamrick mbio.
Karibu kwa taarifa zetu, tuandamane hadi tamati. Mfasiri kwa lugha ya ishara ni Yula Nzale. Mtazamaji, Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imemtoza faini ya shilingi milioni 1.5 mbunge wa Kipipiri Wanjiku Muhia kwa kile inasema ni kutoa matamshi ya chuki na uchochezi katika kampeni za uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Ol Kalou. IEBC imemtaka mbunge huyo kulipa faini hiyo katika muda wa chini ya saa 72 na kuomba msamaha kwa umma. Aidha, tume hiyo imemtaka mbunge wa Nakuru Town East David Gikaria kufika mbele yake kufuatia matamshi yake wiki iliyopita huko Ol Kalou. Stephen Leto anatufungulia jamvi la Nipashe jioni ya leo.
Akitoa uamuzi huo, mwenyekiti wa kamati ya IEBC inayohusika na masuala kuhusu mienendo ya uchaguzi Alutalala Mukhwana amesema kuwa kamati hiyo ilitathmini ushahidi uliowasilishwa mbele yake na kuthibitisha kuwa mbunge huyo wa Kipipiri ambaye amekuwa akimpigia debe mwaniaji kiti hicho kwa chama cha DCP alikiuka sheria na kanuni za uchaguzi.
Condemns and directs the Honorable Wanjiku Muhia to pay a fine of Kenya shillings 1,500,000 shillings to the Independent Electoral and Boundaries Commission within 72 hours of reading of this judgment.
IEBC aidha inamtaka mbunge Wanjiku Muhia kuomba msamaha kwa umma kuhusiana na matamshi hayo yaliyoonekana kuchochea wakazi wa Ol Kalou wasio wa kiasili.
Failure to comply with the orders issued herein or any subsequent violation of the Electoral Code of Conduct shall attract further sanctions as are provided for under the Elections Act and the Electoral Code of Conduct, including but not limited to issuing an order barring her from contesting in any further election conducted by the Independent Electoral and Boundaries Commission in accordance with the applicable law.
Kamati hiyo ya IEBC inasema kuwa japo mbunge huyo hakufika mbele yake kibinafsi, uwepo wa mawakili wake ulimpa nafasi mwafaka ya kujitetea.
Let this decision serve as a stern, unyielding warning to all political actors across Kenya that if you choose the path of incitement, the law will remove you from the ballot long before the voters do. Any conduct that departs from these principles will not be Acceptable.
IEBC vilevile imemwandikia mbunge wa UDA wa Nakuru Town East David Gikaria kufika mbele ya kamati hiyo baada ya malalamishi kuwasilishwa mbele ya kamati hiyo kuwa Gikaria amekuwa akijihusisha na kuwahonga wapiga kura Ol Kalou. IEBC imetoa onyo kali kwa wote wanaoendesha kampeni hizo za Ol Kalou kuwa IEBC ipo macho usiku mchana. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.
Tukisalia na hayo ya Ol Kalou, viongozi wa upinzani sasa wameitaka tume ya uchaguzi nchini IEBC kukomesha kabisa fikra za kuahirisha uchaguzi mdogo wa juma lijalo eneo bunge la Ol Kalou. Kinara wa DCP Rigathi Gachagua na mwenzake wa Wiper Kalonzo Musyoka wakiitaka IEBC kuendelea na mipango ya uchaguzi wa Alhamisi kama ilivyopangwa. Seth Olale anaarifu zaidi.
Akihutubia wanahabari siku moja baada ya tume ya uchaguzi IEBC kutangaza uwezekano wa kuhairisha uchaguzi mdogo wa Ol Kalou, kinara wa DCP Rigathi Gachagua sasa anamtaka mwenyekiti wa tume hiyo pamoja na makamishna kujiuzulu.
If you postpone this by-election, you have lost credibility completely. You will never recover. And you will have no moral authority to tell the people of Kenya that they can trust you to conduct the general election.
Aidha, naibu rais huyo wa zamani akidai njama fiche ya serikali kwa ushirikiano na IEBC.
Postpone Ol Kalou by-election on grounds of anticipated violence to set the stage to postpone the general election next year on the same grounds.
Matamshi ya kiongozi huyo upinzani yakiungwa mkono na kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka aliyekuwa mwenyeji wa wajumbe kutoka jamii ya Masai nyumbani kwake Kathiani, kaunti ya Machakos.
You will have cancelled yourself out of the imagination of the Kenyan people.
Viongozi hawa wa upinzani sasa wakitaka wakazi wa Ol Kalou kudumisha amani, huku pia Gachagua akionekana kumrushia makombora gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata.
We don't want confusion in Ol Kalou. The campaign has gone on for 3 months. Irungu Kang'ata has never been Ol Kalou. He does not understand Ol Kalou. He doesn't understand the issues. He doesn't understand the narrative. She cannot come and bring Linda Mwananchi there to campaign the last day without knowing what the issues are.
Zikiwa zimesalia siku 3 pekee kabla kampeni katika eneo bunge la Ol Kalou kusitishwa rasmi, IEBC itatoa uamuzi siku ya Jumatatu iwapo uchaguzi huo utaendelea kama ulivyoratibiwa awali. Seth Olale, runinga ya Citizen, Nairobi.
Haya yakijiri, naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat amewahakikishia wakazi wa Ol Kalou usalama wa kutosha siku 6 kabla ya uchaguzi mdogo kuandaliwa katika eneo bunge hilo. Lagat aliyezungumza katika kaunti ya Nyeri amewaonya wanasiasa wanaotumia wahuni kuvuruga usalama, huku kampeni za uchaguzi huu wa Alhamisi ijayo zikipamba moto. Olive Burrows anatuarifu zaidi.
Licha ya tisho la tume huru ya uchaguzi IEBC kwamba huenda ikahairisha au kufutilia mbali uchaguzi mdogo wa Alhamisi wa Ol Kalou kutokana na madai ya utoaji wa hongo kwa wapiga kura na vurugu, karatasi za kupigia kura za uchaguzi huo ziliwasili katika uwanja wa ndege wa JKIA Alhamisi usiku. Wakati huo huo, kampeni za uchaguzi huo mdogo ziliendelea bila kutatizwa, huku viongozi kutoka pande tofauti za kisiasa wakiendelea kuwanadi wagombea wao. Licha ya tofauti zao za kisiasa, viongozi hao walizungumza kwa kauli moja, wakionya IEBC dhidi ya kuahirisha uchaguzi huo. Wanasiasa wa chama cha DCP waliunga mkono msimamo wa kinara Rigathi Gachagua walipokuwa akimfanyia kampeni mgombea wao Sami Kamau katika mji wa Ol Kalou.
The 16th of July is on a Thursday. IEBC must proceed with the by-election.
Kwa upande mwingine, wabunge wanaounga mkono chama cha UDA walitoa msimamo kama huo walipokuwa wakimfanyia kampeni mgombea wao Muchina Nyaga katika eneo la Gatarwa.
IEBC chair, usijaribu Kuhairisha huu uchaguzi, maana sisi tunajua kama chama cha UDA tutachukua ushukani na tutashinda tarehe 16 mwezi huu wa 7.
Sisi tunataka uchaguzi tarehe 16 mwaka huu mwezi wa Julai. Nyinyi mnasema nini watu ya Ol Kalou? Tunataka uchaguzi lini? Tunataka uchaguzi lini?
Kama mmeshindwa na kazi mresign, tutafute commissioners wengine. Lakini uchaguzi wa Ol Kalou uendelee usiendelee.
Kauli kama hizo pia zilitolewa na mkurugenzi wa uchaguzi wa chama cha Jubilee Kembi Gitura pamoja na mgombea wa Jubilee Wilson Kigwa, ambao wameitaka IEBC kuendesha uchaguzi mdogo wa Ol Kalou kama ulivyopangwa. Wakati huo huo, naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat alihakikishia wananchi usalama kabla na wakati wa uchaguzi huo. Lagat alikuwa akizungumza katika chuo cha mafunzo ya polisi cha Kiganjo, kaunti ya Nyeri, baada ya kuongoza mkutano wa makamanda wa polisi na wakuu wa vitengo mbalimbali vya polisi.
There is no space for anyone to organize criminal activities in that place.
Olive Barus, Runinga Citizen.
Tukiachana na hayo, familia tatu hapa Nairobi zimewasilisha kesi mahakamani kumtaka Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kushurutishwa kufichua waliko jamaa zao waliodaiwa kukamatwa na maafisa wa polisi. Familia za Michael Oloo, Macmillan Kiarie na Evans Otieno zimeeleza machungu yao wakilaumu polisi kwa kutoweka kwa jamaa zao mkesha wa maadhimisho ya kumbukumbu ya Juni 25. Kamau Mwangi ana maelezo zaidi.
Wakiandamana na watetezi wa haki za kibinadamu, familia za Michael Oloo, Macmillan Kiarie na Evans Otieno zilifika kwenye mahakama ya Milimani Ijumaa, mara hii wakimtaka Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kujukumishwa kufichua waliko jamaa zao wanaodaiwa kutekwa nyara na maafisa wa polisi.
And abductions in Kenya.
Familia za Macmillan na Michael zilizofika wakati wa kuwasilishwa kwa kesi zikieleza kutamaushwa na juhudi zisizozaa matunda za kuwatafuta jamaa zao baada ya kutoweka Juni mwaka huu kabla ya maandamano ya kumbukumbu za Gen Z.
Nilikuwa na imani ya kwamba baada ya maandamano ya tarehe 25 mtoto wangu atapatikana. Hadi saa hii bado hajapatikana. Tumezunguka mahospitalini, tumezunguka mochari, hajapatikana. Jana tumezunguka pia tukaenda kwake Githurai Mwihoko, kijiji cha Kizito. Tulienda na ma DCI, hakuna chochote walipata.
It's so heartbreaking. You go out, you come out without answers. Nikitoka nje nikirudi kwa nyumba watoto wananiuliza, mami, umepata daddy, umepata any information kuhusu where daddy is?
Kwenye kesi iliyowasilishwa, Kanja anatakiwa kueleza waliko jamaa hao wawili pamoja na Evans Otieno, watatu hao wakidaiwa kukamatwa na maafisa wa polisi.
We have asked that the honorable courts not only have those three individuals produced in court, but also have summons for the Inspector General of Police, one Mr. Douglas Kanja, to appear before court and tell Kenyans where these people are being disappeared to.
And that's why today we have filed a habeas corpus application before the court so that the court can help bring some light, and hopefully we can ensure that these three young men are brought back home safely.
Kamau Mwangi, Runinga ya Citizen.
Mawakili sehemu kadhaa nchini wameandamana kulalamikia mauaji ya wenzao wawili wakitaka usalama wao kuimarishwa. Mawakili hao wakidai majibu kutoka kwa wapelelezi kuhusu mazingira yaliyosababisha mauaji ya mawakili Edward Kariuki Muthee na Esther Wairimu Kiage, kama anavyotuarifu Ben Kirui.
Waliweka chini silaha zao za kisheria na kuondoka kotini kuelekea barabarani kupaza sauti zao kulalamikia mauaji ya wenzao waliouawa kwa njia tatanishi. Mawakili hawa chini ya chama cha mawakili nchini LSK kwanza walielekea nje ya mahakama ya upeo kabla ya kusimamia makao makuu ya polisi kudai kikao na Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja.
We have presented the petition. We have expressed our concerns with the deaths of Esther, Edward, and even the unexplained death of Kyalo Mbobu.
who was assassinated a few months ago.
Miongoni mwa malalamishi yao ni kufanyika kwa uchunguzi wa kina na wa uwazi kuhusu vifo vya mawakili Esther Wairimu Keige na Edward Kariuki Muthee, ukaguzi wa kitaalamu wa kihasibu wa ardhi ya huduma ya misitu nchini inayohusishwa na kazi za kisheria za Keige, pamoja na kutolewa kwa taarifa za mara kwa mara kwa umma za uchunguzi.
We have asked for justice. We have asked for investigations of what has been happening at Kenya Forest Service, where there are concerns of public land being grabbed.
Vifo vya Muthee na Keige vinajiri miezi 7 tu baada ya kuuawa kwa kupigwa risasi kwa wakili Matthew Kyalo Mbobu huko Karen Septemba mwaka uliopita. Ni maandamano yaliyofanywa pia kaunti za Machakos na Garissa, mawakili wakitaka serikali kuhakikisha wale waliohusika na mauaji hayo wanachukuliwa hatua za kisheria. Kutoka mahakama ya Milimani hadi mahakama ya upeo na majengo ya Vigilance, mawakili wametangaza imetosha, wakikemea mauaji ya mawakili wenzao na kudai majibu na ulinzi. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.
Rais William Ruto ametangaza kuondolewa kwa malipo ya kibiashara kwa zaidi ya vijana 100,000 waliofaidi ruzuku ya mradi wa serikali ya Nyota kote nchini. Akizindua awamu ya pili ya mradi huo hapa Nairobi, Rais amesema hatua hii itawezesha vijana wajasiriamali kuimarisha biashara zao kutokana na mtaji waliopewa na serikali. Safina Chieng Ouma anaarifu, huku vijana 88,000 wakinufaika kwa awamu hii.
Rais William Ruto alizindua awamu ya pili ya mradi wa Nyota katika uga wa Ulinzi jijini Nairobi.
Achilia pesa!
Akiutaja kama mwamko mpya katika ujasiriamali miongoni mwa vijana nchini.
Together, more than 122,000 young entrepreneurs across all 47 counties are today receiving business support worth more than 3 billion Kenya shillings.
Rais akiahidi kuwa serikali itaondoa vikwazo vinavyokwamisha biashara ndogo ndogo.
I therefore direct the Intergovernmental Budget and Economic Council, working together with the county governments, to develop and implement a 2-year business permit waiver for all Nyota beneficiaries.
Naibu Rais Kithure Kindiki alikuwa katika kaunti ya Nakuru ambako walionufaika walieleza jinsi fedha hizo zimebadilisha maisha yao.
Bwana DP, mwambie huyo Bwana Keitany, hiyo biashara ya kuku ni mzuri sana, mimi niko hapo. Mwambie asonge nayo kabisa.
Niko na ujumbe nimepewa na Mheshimiwa Rais kwa simu. Ameniambia wewe Amos Keitany nikwambie hiyo biashara ya kuku ni fire sana.
Kutoka kaunti ya Kakamega hadi Garissa na Marsabit, ushahidi wa mafanikio ya Nyota ulisheheni.
So kwa biashara nani pia anakusaidia kazi? Mamako na nani?
Mama yangu tu na mimi.
So mko wawili?
Eh.
Wewe ulipata training?
Nimepata training for four days.
Unasema utaemploy mtu mwingine?
Waziri wa Elimu Julius Ogamba, Waziri John Mbadi na Opiyo Wandayi walikita kambi eneo la Nyanza kuwasha nyota ya vijana. Waziri wa Utumishi wa Umma Geoffrey Ruku akiongoza zoezi hilo katika kaunti ya Tharaka Nithi.
Salim Mvurya, na kuona pale. Hebu tueleze hapo Mombasa kukoje? Washapata doo ama bado?
Hapa Mombasa pia vijana wanashukuru sana. Vijana wamepata pesa na wengine wanaendelea.
Safina Chieng Ouma, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo tunapumzika kidogo tu, tunarejea hivi punde na mengi zaidi. Usiondoke hapo ulipo. Karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tuendelee na taarifa kuhusiana na mradi wa Nyota ambao umetolewa kwa zaidi ya vijana 100,000 kufikia sasa, huku wale waliofaidi wakisifia namna mtaji huo umewasaidia kuimarisha na hata kuanzisha biashara zao.
Kutoka kaunti ya Kisii hadi Kisumu na hata Garissa, vijana waliopokea mtaji huo wanaelezea walivyofaidi kwenye taarifa hii ya mwanahabari wetu Crispin Otieno.
Ijumaa katika chuo cha kiufundi cha kitaifa cha Kisii, Josephat Kerongo Nyagaka aliungana na maelfu ya vijana wakati Rais William Ruto alizindua mpango mwingine wa Nyota. Josephat alifika katika uga huu wa Kisii Poly akiwa na lengo la kupiga jeki biashara yake. Licha ya kuishi na ulemavu, anasema amepiga hatua tangu kuzinduliwa kwa Nyota. Baada ya uzinduzi huu wa kipekee hii leo, nilifululiza hadi katika duka lake kutathmini hali. Hatua aliyoipiga katika biashara yake ya bidhaa za elektroniki.
Hapa Kisii mimi hufanya biashara ya kutengeneza simu na kuuza accessories, of which hiyo hapo ndio niliwekeza hiyo do yenye nilipewa. So far naona like nimeendelea endelea kwa sababu nilikuwa sina capital ya kutosha wakati nilianza hii biashara.
Nyagaka pia ameanzisha mpango wa kuinua vijana wenzake waliokosa kazi.
Na benefit kwa hiyo unajua kama sio pesa maybe sijui ningekuwa wapi. So kwa hiyo kumpatia hiyo nini hiyo pesa pia imenisaidia kukua hapa. Hiyo pesa ndiyo ameweka nayo stock, kuweka kwa hiyo stock pia mimi nakula kutoka hapo.
Lakini si Josephat tu, kule Kisumu Winnie Owano pia ana kila sababu ya kutabasamu. Yeye alijiingiza katika biashara ya hoteli. Anasema mpango wa Nyota umemsaidia.
So hii ni kitu yenye ni ukweli. So mkipata hiyo do, just be disciplined on that money. Panga hesabu yako, panga venye unataka kuitumia and make sure umetumia venye ulikuwa umepanga.
Sifa za Nyota pia zilipenyeza hadi kaskazini mwa taifa, vijana wa Garissa wakielezea furaha yao.
Hapa na hapa hujaza kibaba, hiyo 25,000 ni mingi ndio nawaambia, na itatupeleka mbali. Kama nimeanza biashara na 12,000, hiyo 10,000 na 25,000 nikipata naona ni mingi sana.
Vijana wakiwa na matumaini hata zaidi kwamba serikali itazidi kuwashika mkono. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.
Tuangazie siasa sasa, ambapo viongozi wa Kenya Kwanza wamemshutumu aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwa kile wamekitaja kama kueneza uchochezi na kuendeleza ukabila. Wakiongozwa na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula, viongozi hao waliokuwa huko Narok pia wamemtaka Gachagua kukoma kuwapotosha Wakenya kuhusu miradi ya maendeleo ya serikali.
Sema hii nikiwa hapa Narok North, sisi kama Wakenya hatutakubali kamwe mtu yeyote awe ni nani aanze kupanda katika nchi yetu mbegu ya ukabila.
Wakati alikuwa kwa serikali alikuwa anaambia nyinyi ati hamna share kwa serikali. Ni kweli ama si kweli? Si alikuwa anasema nyinyi msishughulikiwe? Alafu sasa anaanza kuita broker kidogo ya kusema oh, kuja sijui tuongee maneno gani.
Lakini tuambie Wakenya wa kabila wale wanahubiri ukabila kwamba tunataka mtu yeyote ambaye anaomba kuwa kiongozi wa Kenya awe na sera, sio mambo ya ukabila, awe na maono, sio mambo ya upuzi. Yeye hajui shida za Wakenya hapa North. Tangu ateuliwe kuwa naibu wa rais aliwahi fika hapa?
Sisi tulikaa na tulikata kauli kwamba serikali yetu ambayo inaongozwa na His Excellency Rais William Samoei Ruto ni ya two term. Ni kweli ama si kweli?
Kwingineko, kaunti ya Kiambu imeendeleza juhudi za kuimarisha sekta ya afya ili kukidhi mahitaji ya wakazi wake. Gavana Kimani Wamatangi akisema kaunti hiyo imeongeza idadi ya hospitali za ngazi ya 4 hadi 14 ili kupunguza mzigo wa wananchi wanaotafuta huduma. Emily Chebet na taarifa hiyo kwa kina.
Kwa miaka mingi wakazi wa Kiambu wamekabiliwa na msongamano katika hospitali za umma na hitilafu za mara kwa mara za vifaa, hali iliyowalazimu wengi kutafuta huduma maalum za matibabu katika hospitali za kibinafsi kwa gharama ya juu. Serikali ya kaunti hiyo kwa sasa inaendelea kupanua miundombinu ya afya.
Nimetoka Mathare, nilivunjika mkono, niligongwa na pikipiki nikaangukia mkono, sasa ikavunjika.
Nikatumwa hapa Kiambu kuja kupigwa picha, ati nimepata nini services zao ziko sawa.
Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi anasema hospitali 26 za ngazi ya tatu zimejengwa ili kupunguza msongamano.
Nilikuwa nimekuja Igegania level 4 kutafuta huduma ya macho kwa mtoto wangu ambaye ni mgonjwa, na nimeridhika kwa vile wanafanya hiyo kazi. It's an achievement huku kwa Igegania level 4 kuwa na hizo machines.
We have upgraded dispensaries that are at the level or at the level before where you would only go to get your prescriptions from a window. What would we call dispensaries? The walk-in, walk-out. We have upgraded 28 as of today.
Kulingana na Wamatangi, kaunti hiyo imewekeza zaidi ya shilingi milioni 500 katika vifaa vya kisasa vya matibabu.
This is a program that is set to have spent about 2.5 billion Kenya shillings to modernize existing hospital equipment and build and equip new facilities in areas that were previously underserved.
When we came in, we had almost a collapsed system of supply of medicines and infrastructure and non-pharmaceuticals. I'm sure wherever you go, the story is the same in the whole country. Hakuna dawa, hakuna dawa. That is the story we are changing in Kiambu. Every facility now you go, you find that at least there is a minimum of 85% of drugs.
Emily Chebet, Runinga ya Citizen.